Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Tunaenda kukutana na Morocco. Kwa mtazamo wako, Morocco nadhani ni timu ya aina gani? Na je, tuna uwezo wa kutimiza kile ambacho sisi tumekiweka?
So far Morocco ni taifa ambalo linajulikana kwenye engo ya mpira. Wametuzidi kila kitu. Unapolizungumza taifa la Morocco, haijalishi ni kwenye timu ya wanawake ama kwenye timu ya under 20 au kwenye timu ya under 17. Wanatuzidi kila kitu. Lakini Morocco kutuzidi kila kitu haimaanishi kwamba hafungiki. Umeelewa? Anafungika. Kwa sababu ndio maana na yeye mechi yake alipoteza dhidi ya Kenya, tena Kenya wakiwa pungufu. Kwa hiyo ni vile tutakavyozichanga karata zetu na kuweza kutambua umuhimu wa hii hatua tuliyopo, kwamba wachezaji wa fight mara mbili mpaka mara tatu kuliko walivyokuwa wana fight kwenye mechi za makundi. Na unatakiwa utambue kwamba hatua ya robo finali ni hatua ambayo hauna mechi nyingine ya kwenda kujiuliza. Ukipigwa hapo unatoka. Kwenye makundi ulikuwa unajua nikipoteza kwa fulani naenda kwa fulani kujiuliza, lakini kwenye robo finali nikishapoteza kwa Morocco sina sehemu nyingine ya kujiuliza na kuwa nimetoka. Kwa hiyo kila timu, so Tanzania so Morocco, wataingia kwa spirit ya hali ya juu, kwa sababu Morocco tunajua uchezaji wao na staili yao ya uchezaji, kwamba wakishafika hiyo hatua huwa pengine wanabadilika, lakini kufika kwenye hiyo hatua na kubadilika kwao haimaanishi kwamba hawawezi wakapoteza mbele ya Tanzania, kwa sababu Tanzania pia anao uwezo wa kumfunga Morocco na akaondoka na matokeo. On the paper ni lazima tumrespect Morocco kutokana na paragraph ambayo ameiandaa, kutokana na grafu yake alivyojitengenezea Afrika. Tunajua Morocco ni namba moja kwenye michuano ya national team, ni namba moja Afrika. Ukienda duniani unamkuta ni wa 11 au 12. Kwa hiyo mimi sidhani kama tutaingia kwa kumdharau Morocco eti kisa tu wachezaji wanaocheza ni wachezaji wa ligi ya ndani, pamoja na kwamba wale wachezaji wa ligi ya ndani ni wachezaji ambao tumekuwa tukikutana nao kwenye ngazi ya vilabu, ni wachezaji wanaocheza Raja Casablanca, RS Berkane, FAR Rabat, Wydad, ndio wamekutana na wachezaji ambao wanacheza hapa Tanzania wanaotoka Simba, wanatoka Azam, wanatoka Young Africans. Lakini kwa wale wanaotoka Young Africans wengi wao wanakuwa wanatoka kwenye mataifa ya nje. Wanaotoka Simba ni wengi wao ni wale wanaotoka mataifa ya nje. Wachezaji pekee waliopaisha ligi ya Tanzania ni wachezaji ambao wanatoka ligi ya nje asilimia kubwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Rai yangu ni kwenye eneo la kati la ukabaji, kwenye eneo la Yusuf Kagoma na eneo la Mudathiri, ambao wanatakiwa watumie akili sana kuliko kutumia nguvu. Wenzetu Waarabu wanajua kucheza sana na mwamuzi kuliko kucheza mpira, wanajua kucheza na dakika. Kwa hiyo wakiongoza goli moja, wanao uwezo wa kutumia dakika zilizobaki kwa kupoteza muda ili waweze kunufaika na matokeo, au wanao uwezo wa kumsababisha mchezaji wa Tanzania akafanya makosa ili apewe kadi aweze kutoka nje, wao waweze kunufaika. Kwa hiyo mimi nadhani kumfunga Morocco tunaweza. Tunawezaje? Ni kuongeza juhudi uwanjani, kuwa na mbinu mbadala ya kumkabili Morocco, na wachezaji kujua umuhimu wa matokeo, na sisi wenyewe wa Tanzania kwenda uwanjani kwenda kuihamasisha timu yetu ili iweze kufanya vizuri. Tangia michuano ianzishwe, haijalishi ni ya CHAN au AFCON, hatujawahi kufika robo fainali. Inakuwa ni mara ya kwanza tumefika robo fainali. Kwa hiyo itatushangaza au ni nzuri, ni hatua nzuri, lakini haimaanishi kwamba tuishie robo fainali kisa hiyo miaka ya nyuma hatujawahi kufika. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha tunatoka robo fainali kwenda nusu fainali. Then tukija kuzungumzia hatua ya nusu fainali itakavyokuwa, basi tuwe tunaizungumzia na fainali jinsi itakavyokuwa. Kwa hiyo mimi naamini tukifanikiwa kuingia robo fainali, kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, na imani tuna uwezo wa kwenda fainali na mwisho wa siku kulibakiza kombe la CHAN hapa nyumbani.
Tuseme kwamba mpinzani mgumu ni Morocco peke yake kwenye hizi hatua?
Of course, kwa upande wangu mimi sijajua kwa wengine, sisemi nikiwa namaanisha kwamba na wadharau wengine, hapana. Lakini tukishapita kwenye eneo la robo fainali, nina uhakika tunaenda mpaka fainali, kwa sababu tu sisi hapa tunakuwa na kipaumbele zaidi, kwa sababu sisi ndio tunaohosti michuano, na ukitaka kuangalia mataifa yote yanayohosti yamequalify kwenda robo fainali. Kwa hiyo ile spirit, yani ile nguvu ya kuhosti michuano inatupatia sisi morali ya kwamba kwa nini tuachie kombe liende nje wakati sisi wenyewe ndio tunao hosti. Umeona jana Uganda amecheza kwa jihadi akaweza kuqualify kwenda robo finali. Kenya naye mechi yake ya mwisho ndio ilikuwa inasubiriwa, naye ilikuwa ni tia maji tia maji mpaka ana qualify, pamoja na kwamba kwenye group lake alikuwa anaongoza yeye. Na sisi wenyewe Sisi Tanzania ndo taifa pekee ambao tumequalify mapema tukiwa na mechi moja mkononi. Tumequalify kwa alama nyingi. Hakuna taifa ambalo limefikisha alama 10 kama Tanzania. Kwa hiyo naamini Morocco jinsi anavyokuja, anakuja tofauti, kwa sababu anakuja kumkabili mtu ambaye kwanza hajapoteza mechi hata moja kwenye hatua ya makundi. Pili, ameruhusu goli moja peke yake, na Tanzania ndo taifa pekee limefunga magoli mengi, limeruhusu goli chache. Kwa hiyo mimi nadhani Morocco atakuwa amejipanga vilivyo, lakini yeye kujipanga vilivyo haimaanishi kwamba sisi tuingie kwa uoga au kwa pressure, mwisho wa siku tushindwe kupata matokeo mbele yake. Ni kuingia kwa kujiamini kwamba tunaenda kucheza naye, anacheza na wachezaji 11, tunaenda kucheza naye anatuzidi ndiyo, lakini anatuzidi kwenye engo ya mpira, lakini haimaanishi kwamba yeye kutuzidi ashindwe kufungwa na sisi Tanzania. Uwezo wa kumfunga tunao na tukaweza kuqualify kwenda hatua inayofuata.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.